Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Kitendo kile ambacho amemsusa kule nani Singida kule mpaka kavua kofia mpaka kiwalaza kimetoka hapa kama barabara nani barabara uwanja ndege. Ile timu itakuja kumuua jamani. Wamemsahau kule, amekuja kukumbuka hapo stand kwamba wamemsahau kocha wao, wakamrudia. Sasa leo angalia alivyokuwa muda wote na weweseka, yani unaweza kusema kama ni shabiki. Mambo yale nitakuwa afanye shabiki sio kocha. Angalia pira Gamondi, pira Argentina. Kakunja nne namna hii kakula kala zote.
Lakini asiyefaa kafare Fred Michael Kouablan kama anapiga Ibrahim Bacca shuu kaweka.
Ewa. Sasa katuweka lakini nani kachukua na pointi tatu muhimu. Nenda ndani kwa watoto Mudi mpaka sasa hivi nasikia amelala ndani kwa waamini kama mpira umeisha. Na sisi tuwaambia ishi mpaka ishi lakini imeisha. Kwa hiyo ambia watoto wa Mudi, hilo li Fred Michael limepata goli la futa machozi. Unajua mtu unaweza ukalia sana we. Alafu napangusa machozi msiba umeshaisha. Kwa hiyo ambieni msiba umeshaisha, tushamdufua. Kwa hiyo ajipange msimu ujao. Kwa hiyo msimu huu hatuwezi kukutana nao tena mpaka msimu ujao. Kwa sababu nilikuwa namtaka kwenye Azam Federation wanaita nini FA ile. Huko hayumo. Kwa hiyo sasa naweza nikasema akajipange msimu ujao, maana nitaka nimgaragaze mimi msimu huu kwenye ligi kuu pamoja na FA. FA kasanda kanikimbia. Kwa hiyo hii ya ligi kuu nimemdufua mnamo tarehe 5 chuma 5, leo nimemdufua chuma 2, nimemwonea huruma kwa hali aliyokuwa nayo. Nikasema nikimgaragaza chuma 7, jamani nitaacha mahuti huko mimi. Nikaona sio Simba sasa hivi kageuka paka, kwani yule msanii ameimba kabisa sema sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka.
Yaani wafunge Simba chuma 7. Nani yule kaimba?
Alafu si nani yule mkumbuke yule nani yule? Yule nani wanaita tu nani yule nani yule Alikiba Skaimba. Anasema sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Wewe usikii nyimbo hii? Alafu mimi watoto wa Mudi wanajua kukizi matakwa ya msemaji wao. Msemaji wao majuzi amesemaje ujue? Anasema kuelekea mechi ya tarehe 20 Yanga kama mwenyeji. Jamani mwenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa. Ila ukiwa na roho nyepesi kama mapupu na bandama kaa nyumbani kwako. Mwisho wa siku mijitu mingi imekaa nyumbani kwa sababu wana roho nyepesi kama mapupu na bandama, wana uvumilivu. Sasa nimeamini ile nguvu moja ndio hiyo hapo. Lazima mwanaume lazima na nguvu tatu, nne. Sasa una nguvu moja, moja kikopo ndio hiyo hiyo. Nilivyojua toto hili hata kwenye ligi kuu nikikosa ubingwa. Nimeona lile maana. Angalia kule kuna mwanachama wao mmoja alivyocheza na Singida kule. Nani EF kule. Alisema kila goli moja nanunua nguruwe mmoja. Baada akashinda hata migoli 10 kule, abebe nguruwe 10. Kigoli kimoja. Unaona sasa? Kwa hiyo tuambie, nguruwe amekosa, ligi amekosa, FA amekosa. Sasa kile kwenda kubeba makopo tu.
Samson Utopolo, ukitizama ratiba ya Simba bado ana Azam mbele ambayo wao alikufunga katika dimba la Benjamin Mkapa. Unamwambia nini Simba na ratiba?
Msiseme Azam, rekebisha hapo.
Nani?
Sema mechi iliyobaki wanakwenda kukutana wafanyabiashara, wauza juisi kwa wauza juisi. Mwaneji kwa Azam Cola. Sisi tunaelewana, Mwanaji kwa Azam Cola. Mzunguko wa kwanza mtoto mmoja kwa mwenyeji kauhama uwanja. Akaenda Mwanza kutangazia na juisi kule. Mwisho wa siku zile juisi zikawa zote zina kimo kimoja, milimita 350 350. Sasa kwenye mechi ambao Azam atakuwa mwenyeji. Azam atakuwa mwenyeji. Mtoto wa Mudi kama pombe ya ngomani ambao tunajibulia tu hata wageni. Mimi nasema Azam akijipanga vizuri mtoto anaenda kufa mapema tu. Watoto hawana timu hawa. Kwanza hawana uongozi. Kwanza timu mbovu. Mangungu mpaka sasa mnamuona Mangungu sasa hivi. Mnamuona Mangungu? Wewe wapi Mangungu yupo juzi amefanya kikao cha ukinyemba chochoroni. Wewe umemwona Mangungu mle?
Angalia mechi leo.
Nani kaangalia wapi?
Walikuwepo.
Wewe hajaja nyinyi msitaki kuongopa nyinyi. Mangungu.
4 unazungumziaje?
Sasa yule naweza nikasema ukisikia domo ndo yule. Unapohamasisha mashabiki wafanye vurugu. Nchi yetu sisi huru toka long time ago. Sasa tunahamasisha uje ufanye vurugu.
Unapiga na Kiingereza leo.
Why? Mimi unajua mimi ndiye rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Jeshi la mtu mmoja, ndio maana napiga Kiingereza. Nchi ishaagiza hata jeshi la polisi. Mkimwona mtu yeyote anahamasisha vurugu katika nchi yetu, nchi yetu ina amani na Utulivu jamani. Kwa mkimsikia mtu anahamasisha kuhusu vurugu, jamani kamateni, wekeni ndani na mpe kesi ya uhujumu uchumi atoke. Tunakwenda kumfunga na kifungo kinaitwa kifungo nyinyi. GB 64 atoke. Nimemwambia kama ana timu mbovu aje organize na sisi. Kwa nini uteseke jamani? Jumba bovu lile jamani. Timu angalia inavyopiga mimi mpira uinome. Angalia watu wanavyopiga block basi one misery. Angalia kama ngedaka ile ya Aziz Ki mimi ningemvunja mabandama na Yanga nalo nakuja mwingine nimgaragaze mimi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.